Kuna watu ukiwaambia kuhusu habari za kukimbia wanakuwa kama hawalielewi, wanachukulia mzaha. Sawa. Unachokifanya leo hakikuaffect leo wala kesho, ila baada ya itachukua miaka 10, 15 kuja kuelewa kile ulichokuwa unakifanya sio totally wrong. Tunasema labda mfano na michezo anakimbia sana. Wewe sio mwana michezo, okay? Hauna data ya mwana michezo, hauna caring ya mwana michezo, hauna watu wanakusimamia kama mwana michezo. Unafanya mazoezi personal, unakimbia kila siku as a person, okay? Baada ya miaka 20, 10, 15 ijayo unaanza kuumwa magoti, unaanza kuumwa viungo bila sababu za msingi na hakuna kukutake care. Sawa. Ni kama mtu ambaye anavuta sigara, okay? Hiyo sigara atakunywa leo moja mbili, haitomwathiri, unajua, ila baada ya 10 miaka 5 10 anaanza kupata kansa ya mapafu. Anasema imeanza, nimepata na kansa. Kansa haijaanza leo wala jana, kansa imeanza since ameanza kuvuta siku kwanza. Ndio same issue ambayo nakukimbia. Kwa mfano anasema Usain Bolt anakimbia sana. You're not Usain Bolt, analipwa kwa anachokifanya. Kuna treatment, kuna caring ambazo unazipata as a runner. Je, wewe unakimbia kwa ajili ya kupunguza uzito? Hayo mazoezi ni uhakika? No, mazoezi ya kukimbia sio uhakika kwa ajili ya kupungua uzito. Okay, kuna mazoezi mengi sana unaweza kufanya ambayo yatakusaidia kupunguza uzito. Focus na strength training. Kama unataka kweli kuburn real fat, okay, tembea instead of kukimbia. Hicho kitu unachokifanya leo kitakuwa kizuri kwako, lakini baada ya miaka hiyo niliyokutajia, miaka 10, miaka 5 ijayo, itakuwa shida kwenye magoti yako. Kuna watu wanaishi wanaitwa arthritis, nitakuja kuiongelea kwenye video ijayo. Arthritis, jinsi ya kutreat na kuitake ambako utakuwa umepona kabisa. Nimesaidia watu wanne watano kwenye issue hiyo, na nimesaidia mamia ya watu kwenye kupungua uzito, lakini sio kwenye mazoezi ya kukimbia. Kuna mazoezi mazuri sana yanaweza kukusaidia na sio kukimbia tu. Kwa lazima tu unlearn. Kuna athletes wakubwa sana kama Mo Salah anafanya mazoezi, lakini diet ya Mo Salah haina wanga kabisa, lakini unakuta na runners wengi wanaofanya mazoezi ya kukimbia wengi, waambia ukishakimbia uende kale wanga. No, kwa sababu gani? Eti wanga inakupa energy? No, kuna process inaitwa glucogenesis, okay? Haihusiani kabisa na wanga, ni ku protein hiyo ina convert into energy, into nishati, unajua. So kama Salah ambaye hatumii wanga na ni top scorer kwenye EPL, we can see ni top scorer kwenye EPL, anakula nini? Ndio nazungumzia diet kama hiyo, anakimbia, anafanya mazoezi makali ya mpira, lakini ana diet yake na haihusiani na wanga. Lakini most of watu wanaokimbia wanakula, utasikia mimi nakula dona kwa sababu nakimbia, nakula ndizi kwa sababu nakimbia, nakula hivi kwa sababu nakimbia. It's bad, it's really bad. So lazima tubadilike kwenye kitu kimoja. Kuhusu topic ya arthritis nakuja kuelezea jinsi ya kuitibu. Kuna mtu ameniuliza, so andaa peni na karatasi.